Waonea wivu wale wawezao kudumu na marafiki zao siku zote. Siwezi kuikana kweli kwa kuchelea upweke wa kitambo, nikajinyima ushirika wa milele unaotazamiwa kutokea baada ya kushindwa kwa uongo. Ukweli ni kwamba mpango wa chama wa kujaribu kuzuia uchaguzi ni mpango usiowezekana, ni mpango usiotekelezeka, ni mpango usiokuwa na tija. G55 tulishauri vizuri kabisa kwamba tudai mageuzi ya kikatiba na kisheria ili chaguzi zikawe huru na za haki, lakini tusifanye kosa la kiufundi, tusifanye kosa la kimkakati la kususia uchaguzi ama la kujidanganya eti tutazuia uchaguzi. Ni jambo lisilowezekana. Ukisusa wenzetu wanaendelea, ukisusa wenzetu wanachukua rais, wanachukua wabunge, wanachukua madiwani. Dhana kwamba tukishiriki eti tunakuwa tumehalalisha udhalimu katika uchaguzi haina msingi wowote. Watanzania wote sio Chadema, wako Watanzania wengi wasio na vyama na wako Watanzania wa vyama vingine pia. Nchi hii ina vyama zaidi ya 18. Chadema moja ikisusa, wengine wanaendelea, na uchaguzi huo unakuwa ni halali kisiasa na unakuwa ni halali kisheria. Kwa hiyo kususa hakuna tija yoyote. Mwanafalsafa mmoja anaitwa Vince Lombardi wa kule Marekani aliwahi kusema, "Quitters never win and winners never quit." Kwamba watu wanaojitoa katika mapambano hawawezi kushinda na washindi huwa hawajitoi. Watu wanaosusia chaguzi hawawezi kushinda na washindi huwa hawasusii chaguzi. Tunatambua kwamba uwanja wa kisheria na kikatiba wa kufanya siasa katika nchi hii haupo sawa, una upendeleo, lakini upendeleo huo haujaanza leo. Tangu mwaka 95 chama hiki cha Chadema kilipoweka wagombea ubunge mpaka leo 2025 uwanja wa kisiasa haujawahi kuwa sawa. Lakini tulianza na wabunge wanne tukafikisha mpaka wabunge 71 mwaka 2015. Nyakati zote hizo hakukuwahi kuwa na mazingira rafiki ya kisheria na ya kikatiba, lakini tulipambana kimkakati kuhakikisha tunaongeza uwakilishi wa chama bungeni, tunaongeza uwakilishi wa chama katika mabaraza ya madiwani na tunapata kura nyingi za urais. Safari hii ni safari endelevu. Mabadiliko ni mchakato, change is a process. Rome was not built in a day. Roma haikujengwa kwa siku moja, na iliwachukua wana Israeli miaka 40 kujikomboa kutoka utumwani Misri kwenda nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Sisi hata miaka 35 hatujafikisha, tunatafuta shortcut ya kuamini eti tunaweza kuzuia uchaguzi. Uchaguzi hatuwezi kuuzuia. Tamko la kamati kuu lililotolewa baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024 lililosomwa na aliyekuwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe lilisema kabisa moja ya mikakati ya no reforms no election ni kuzuia, ni kujaribu kufungua kesi mahakamani. Hakutamka kuzuia uchaguzi, hakutamka kuzuia uchaguzi. Alisema wakati ukifika tutafanya maamuzi sahihi. Sasa tumewashauri twende kwenye uchaguzi, wanatuita waasi, wanatuita wasaliti kwa sababu ya kushauri tu ndani ya chama cha demokrasia. Katika hali hii hatuwezi kudumu katika chama ambacho viongozi hawako tayari kushauriwa. Lakini la pili, ninajivua wanachama kwa sababu ni kweli kwamba chuki ndani ya chama imeshamiri.
Mheshimiwa Mbowe alikuwa mwenyekiti wetu, amejenga chama hiki kwa jasho na damu kwa zaidi ya miaka 21. Amefanya kazi kubwa sana. Kiongozi huyu mwenye heshima kubwa alistahili kuheshimiwa na kupewa tuzo, lakini kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya ubaguzi, wenzetu walioshinda uchaguzi ndani ya miezi mitatu tangu uchaguzi wa chama uishe hawajamalizana na Mheshimiwa Mbowe mpaka leo. Mheshimiwa Mbowe anatukanwa kila siku kwenye magrupu ya WhatsApp ya ndani ya chama. Grupu la WhatsApp lina katibu mkuu, magrupu ya WhatsApp yana makamu mwenyekiti bara, magrupu ya WhatsApp yana mwenyekiti. Kiongozi wetu mstaafu na ambaye bado ni mjumbe wa kamati kuu mpaka leo anatukanwa kila siku kwenye magrupu ya WhatsApp ya chama. Anatukanwa kwenye mitandao ya kijamii, anatukanwa Facebook, anatukanwa X, anatukanwa kwenye mitandao mbalimbali. Na wanaomtukana ni wanachadema, ni viongozi, ni makada wa Chadema. Wako wajumbe wa kamati kuu wanamtukana Mheshimiwa Mbowe kwa sababu ya ubaguzi, kwa sababu ya chuki. Alifanya kazi yake vizuri, alimaliza vizuri, akaaga salama na akatoa nasaha. Jamani mmeshinda, msiwe na kiburi cha ushindi, fanyeni kazi ya kwanza ya kuunda kamati ya ukweli na upatanishi, ya kuunda kamati ya maridhiano, chama kiunganishwe, kirudi kuwa pamoja, kirudi kuwa na upendo, umoja na mshikamano, chini ya kauli mbiu yetu ya Stronger Together. Aliondoka kwa amani sana, kwa upendo sana. Malipo anayolipwa ni kutukanwa, ni kukashifiwa, huku viongozi wakiwa hawachukui hatua yoyote. Sasa kama wanayatenda yote haya kwa mti mbichi kama Mheshimiwa Freeman Mbowe, itakuwaje kwa sisi vijiti vikavu? Watu wote tuliomuunga mkono Mheshimiwa Mbowe ndani ya Chadema hatuna chetu tena. Tunanyanyaswa, tunabaguliwa, tunazushiwa uongo, tunaitwa wasaliti, tunaitwa waasi. Kamati kuu imegawanyika, kanda zimegawanyika, mikoa imegawanyika, kata zimegawanyika. Hakuna chama tena hapo. Kuna vipande vipande vinavyoitwa Chadema. Sasa sisi ni wanasiasa, hatuwezi kukaa kwenye chama ambacho hakina future. Gari la Chadema limepata pancha, hawana spare tire. Safari ya kwenda kuwapigania Watanzania ni sharti iendelee. Tunalazimika kutafakari na kwenda kupanda gari jipya tukaendeleze mapambano ya kuwapigania Watanzania. Na wanajua baada ya kuona wanachadema wanatoka, wako walioenda ACT, wako walioenda CCM, viongozi wa Chadema taifa wameshajua mradi wao wa no reforms no election umeshakwama. Sasa wanaanza kuwadanganya watu kwamba msitoke, kuna taratibu zinaendelea, tutashiriki uchaguzi wa mwaka huu. Sisi sio wajinga. Wameshindwa kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi, na kwa kosa hilo kubwa na la kiufundi hakuna miujiza ya Chadema kushiriki uchaguzi mwaka huu. Kwa wanachadema wenzetu, msidanganyike. Hakuna fursa ya Chadema kushiriki uchaguzi wa mwaka huu. Kwanza ni kichekesho. Watu waliokuwa na lengo la kuzuia uchaguzi leo wanabembeleza wanachama wasiondoke, eti kuna jitihada zinaendelea, tutashiriki uchaguzi. Ni gilba, ni ulaghai wa kujaribu sasa kuokoa watu wasiondoke ndani ya chama. Mwanasiasa kazi yake ni siasa. Mwanasiasa kazi yake si kufanya kazi ya kupiga kelele za kawaida tu bila kulenga dola. Mwanasiasa anapaswa kulenga dola. Nimeamua kujivua wanachama na ninaomba niwatie moyo wanachadema wengi waliopo katika kanda zote 10 za kichama nchi nzima.
Waliopo kwenye mikoa yote 34 ya kichama nchi nzima, waliopo kwenye majimbo yote 264. Tunayo orodha kubwa sana. Tunao mpaka viongozi wa juu wa kamati kuu wanatoka Chadema kwa sababu chama kimepoteza misingi yake, kwa sababu chama kimepoteza upendo, chuki imetamalaki ndani ya chama, ubaguzi umetamalaki ndani ya chama. Naomba niwatie moyo wanachadema hawa walio tayari kutoka, wasibabaishwe. Mlango mmoja unapofungwa, Mwenyezi Mungu anafungua mwingine. Vyama hivi ni majukwaa tu. Chadema imekuwa Chadema si kwa sababu ya jina lake, ni kwa sababu ya ajenda, ni kwa sababu ya misingi, ni kwa sababu ya maono. Tunakwenda kuendeleza ajenda ya Chadema ya kupigania mabadiliko na maendeleo ya Tanzania kwenye jukwaa jingine. Na wala msitishwe kwamba msiende huko, mtaenda kwenye kachama kadogo, itachukua miaka mingi kukijenga. Msibabaishwe, sisi sio wajinga, tunajua tunachokifanya. Hatuendi kwenye chama kidogo wala kikubwa, bali tunaichukua Chadema hii hii kubwa kama ilivyo. Tunaenda kubadilisha jina tu, tunaingia kwenye chama kingine, tunakipa ukubwa wetu tulionao leo. Chadema ni ile ile, inaenda kubadili jukwaa tu, inaenda kubadili jina. Hatuendi kuanza upya, tunaenda kuanza tulipoishia. Kwa hiyo hii dhana ambayo watu wanadanganywa danganywa kwamba unaenda kwenye chama kitakuwa kidogo, hakitokuwa kidogo. Gharika inakuja. Maelfu, mamia kwa maelfu ya wanachadema wanahama chama hichi kwa sababu kimepoteza misingi yake. Mimi ni nani nibaki? Nimeamua kujivua wanachama wa chama hiki. Waswahili wanasema ukitaka kuruka agana na nyonga. Nimeagana na nyonga. Nina uhakika na ninachokifanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.